Karibu ENG Technology kwa mfumo mwingine wa vikoba. Mfumo huu ni Excel template ni Excel template na tumetengeneza kulingana na uhitaji wa watumiaji. Mfumo huu ni mfumo ambao unatumika kwenye kikoba kidogo fulani na umekuwa ukiwasaidia. Walitaka mfumo ambao ni Excel template lakini ambayo inaweza kumanage taarifa zao za kikoba. Sasa namna ambavyo lakini kabla hatujaendelea mbele, karibu ENG Technology kwa mawasiliano ili kutupata, unaweza kutupata kwa namba kama zinavyoonekana hapa na email. Ukiwasiliana nasi kwa mfumo kama huu au mingine zaidi, tutarespondi na tutakuhudumia. Lakini pia tusaidie kusubscribe kwenye channel yetu ili kwamba hizi notification za mifumo mingine uweze kuzipata. Wakati mwingine unaweza ukawa ni mteja wetu kwa mfumo fulani, tunapotoa upgrades unapata notification. Karibu sana ENG Technology. Kwa sasa huu mfumo wa kikoba sasa hii ambao ni Excel template ya kikoba yenyewe tumetengeneza kulingana na uhitaji wa hawa watu. Japo sasa ni kuondoa wasiwasi kwamba hizi data sio halisi kulingana na wahusika wenyewe, kwa maana kwamba hizi ni data tu za kufanya demonstration. Hivyo kwanza kabisa hichi kikoba kina wanachama kama wanavyoonekana hapo. Sasa hii isikupe wasiwasi, kulingana na wingi wa wanachama wako mfumo uta accept. Sasa hii ni kulingana na hawa kikoba kidogo ambacho kina wanachama kama wanavyoonekana hivi. Lakini pia hawa wao wanakuwa wana entry fee ili kujiunga, ili kuwa mwanachama kuna kiingilio. Kuna kiingilio kama kinavyoonekana hapo. Of which kinaweza kikawa si kinacholingana. Ingawaje sasa kiingilio unachoingilia nacho kita determine namna utakavyopata gawio kule mwishoni kwenye ripoti ya mwisho wa mwaka. Na namna wanavyoendesha hawa utaratibu wa kikoba chao ni kwamba mwisho wa mwaka wanavunja alafu wanagawana faida iliyopatikana. Ndio maana unaona hapa kwenye ripoti kuna ripoti imeandikwa annual dividend report. Hii ni gawio ambalo baada ya kuvunja kila mmoja atapata kiasi gani kulingana na makusanyo aliyopata na faida ambazo pia wamepata kutokana na vitu fulani fulani ambavyo wamekuwa wakifanya katika kikoba chao. Kwa hiyo sasa mwanzoni kabisa hawa ni member wanakuwa wanasajiliwa hapa, alafu kila mmoja na entry fee yake. Sasa unaweza ukaona kama hawa wako na utofauti, lakini yote hii ni namna ambavyo wewe mwisho wa mwaka unataka kuwa utofauti pia na wengine. Baada ya kwamba wamesajiliwa hapa, then, lakini pia kitu kingine kwenye hichi kikoba wanakuwa wanasapotiana. Kama kuna mwenzao amepata changamoto, kuna namna wanamsaidia. Nitaeleza hapo mbeleni kwamba msaada huo unatoka kwenye fedha gani. Lakini pia wanakopeshana na taratibu zao ni kwamba wanakopeshana kwa kipindi cha miezi mitatu. Yaani mwanachama akipewa mkopo anarudisha, anapaswa kurudisha ndani ya miezi mitatu. Sasa hizi taratibu zote tumeziweka katika formula ili kutengeneza mfumo ambao utawasaidia na utarahisisha kazi sana. Kwa sasa wakishasajiliwa hapa, then kuna hii miezi kama inavyoonekana hapa, mwezi Januari mpaka mwezi Disemba, mpaka mwezi Disemba. Sasa ukiangalia kuanzia hapa kwenye mwezi Januari, sheet ya mwezi Januari inaonekana kama hivi. Wale wale ambao wamesajiliwa kule mwanzoni wanakuwa wanatokea hapa katika mwezi Januari. Sasa namna ambavyo wanaendesha kikoba chao ni kwamba kila mwanachama anakuwa anatoa share ya kwenye kikoba, kwenye kikundi chao, anakuwa anakusanya share katika kila mwezi. Sasa hizi share kwa hawa wao wamefanya flat rate, lakini inaweza kuwa tofauti kulingana na kwamba share moja Hisa moja ina gharimu kiasi gani, alafu mtu anaamua kwamba ananunua hisa ngapi kwa mwezi husika. Kwa maana kwamba inaweza ikatofautiana, mwezi huu akanunua hisa tofauti na mwezi mwingine, lakini zote hizi zinakuja kureflect gawio lake la mwisho wa mwaka hapa, gawio lake la mwisho wa mwaka hapa. Ndio maana unaona hawa wawili kwa kuwa mwanzoni kabisa kiingilio chao kilikuwa cha tofauti na wenzao, ndio maana unaona hata gawio lao linakuwa tofauti na wengine. Kwa maana kwamba hata kwenye kesi ya hisa, kama ukinunua ukiwa unajiwekea hisa nyingi, mwisho wa mwaka utegemee kupata faida nyingi zaidi. Kwa hiyo ina maana hizi ni hisa zinakuwa wananunua hisa kila mwezi. Lakini pia kuna community wanakuwa wanachangia kiasi cha 5,000 5,000 hawa sasa wanachangia kiasi cha 5,000 5,000 kwa ajili ya mambo ya kijamii. Ndio kama pale nimesema kwamba namna wanavyoendesha kikoba hiki ni kwamba wanakopeshana lakini pia wanasaidiana. Sasa hizi zinazokuwa zinakusanywa kama mchango wa kijamii ndizo zinazotumika pale ambapo mtu anapokuwa anapata changamoto au wanataka kumpa zawadi mwenzao ambaye amepata baraka. Hivyo hii ndio fedha inayotumika na yenyewe wanakuwa wanachanga kila mwezi. Kwa hiyo mtu anapokuwa ananunua hisa katika mwezi husika anakuwa anatoa na hii amount kama kwenye community, kwenye yani amount ya kijamii, kiwango cha kijamii ambacho ni kwa ajili ya kusapotiana wao kwa wao. Na japo sasa kwa hawa wanafanya ni flat rate. Lakini hapa pia kuna penalty. Hizi penalty ni wao wenyewe wanazirekodi manual, wanazirekodi kulingana na makubaliano yao. Kama mtu amechelewa kikao au kama mtu amepitisha muda wa kulipa rejesho la mkopo wake, anapigwa penalty na inarekodiwa hapa. Lakini hapa kuna eneo la loan. Sasa hii eneo la loan kila mwezi ukiangalia hii miezi yote na hii haya ninayoeleza hapa kwenye mwezi huu yako katika kila mwezi. Kwa sasa hii loan katika mwezi huo husika, kama huyu mwanachama atakuwa amepewa loan, ile loan yake itarekodiwa hapa. Kama huyu ndo amepewa loan, loan yake itarekodiwa hapa. Unarekodiwa mkopo wake hapa. Lakini pia mkopo huo huo unachakata interest. Yani wakati wa kuspecify kiwango hapa inachakata interest yenyewe. Inachakata interest yenyewe hapa. Na inavyochakata interest, kwa mfano tukasema hapa amechukua mkopo wa shilingi 500,000. Amechukua mkopo wa shilingi 500,000. Inachakata interest hapa. Inavyochakata interest, inachakata kulingana na interest rate ambayo iko huku kwenye setting. Hapa kabisa kuna eneo hili ambalo lina setting. Interest rate inaonekana hapa, lakini mwaka waliopo katika kipindi hicho ni huu hapa, lakini pia na hapa chini inaonyesha account balance. Account balance, makusanyo yote yanapokuwa yanafanyika, kiwango hichi kinakuwa reflected hapa. Kwa mfano mkopo ukitoka, ina maana kule kwenye account kunakuwa account ina deduct kiasi ambacho kimetoka kwenye mkopo. Kwa hiyo utaona hii amount hapa inabadilika. Yenyewe inabadilika badilika kulingana na namna fedha zinaingia na namna zinavyotoka. Kwa mfano unaona ule mkopo tumeandika pale 500,000, hii amount inaonekana hivi. Nikienda hapa nikaufuta huu mkopo, nikaondoa hii, nikiondoa hii, nikirudi hapa kwenye setting, utaona kiasi kinaonekana hivi. Na namna kiasi kinakuwa kinabadilika. Kwa hiyo hii annual account balance yenyewe ina hold kiasi cha fedha ambacho wanacho recently. Kwa maana kwamba namna wanaofanya transaction currently, kile kiwango walichonacho kinakuwa kinaonekana hapa. Kwa maana kwamba hata wakati wa kutaka kutoa mikopo wanaangalia hapa kwamba bwana tuna kiasi gani, tunaweza tukatoa mikopo mingapi, wanaangalia hapa. Sasa ukiachana na hapa kwenye loan, kitu kingine hapa wanavyofanya wao wanavyotoa loan, kwanza mkopo unarejeshwa ndani ya miezi mitatu. Unarejeshwa ndani ya miezi mitatu. Lakini pia riba yao wanaikata mwanzoni. Wanaikata mwanzoni. Unapochukua mkopo tu, ikisha kukalkulaitia riba kwamba ni kiasi fulani, ile riba unaitoa pale mwanzoni. Kwa maana kwamba sasa hii 75,000 Inavyoonekana hivi, unatakiwa unaitoa pale mwanzoni wakati unapopewa mkopo. Kwa hiyo ukishaitoa mwanzoni, ina maana wewe hautachukua 500,000. Ukishasema nataka mkopo wa 500,000, alafu riba unaambiwa ni 75,000, ina maana kwamba wewe utapewa kile kinachobaki baada ya wao kuondoa riba yao. Kwa maana kwamba kwa kuwa riba wanaitoa mwanzoni, kwa kuwa riba wanaikata mwanzoni, ile mkopo unabaki kama ulivyo, maana riba wameshaichukua. Ndio maana unaona hapa kwenye loan balance inaonekana hii 500,000. Maana unaweza ukauliza kwamba kwa nini loan ni hii, riba ni hii, lakini hapa kwenye loan balance inaonekana 500,000. Ni kwa sababu hii interest wanaichukua mwanzoni unapochukua mkopo. Kwa maana kwamba sasa baada ya kwamba umepewa mkopo hapa, interest hapa zinakuwa ni interest. Sasa hii interest inaingia automatic unapokuwa unajaza mkopo husika hapa. Ndio maana unaona huko kwingine hakuna hii figure. Hii figure iko tu eneo ambalo lina mkopo. Lakini pia na hata hapa kwenye loan balance, kwenye loan balance unaona figure inatokea tu kama hapa kuna mkopo, kwa sababu kama hakuna mkopo ina maana hakuna habari ya loan balance. Lakini pia kuna kitu kingine hapa kinaitwa loan returns. Huyu mtu anapochukua mkopo huu wa 500,000, tumesema kwamba anarudisha ndani ya miezi mitatu na favor ya mwezi huo mmoja husika, kwa maana kwamba anaweza akachukua mwisho wa mwezi au akachukua mwanzo kulingana na wanavyokubaliana, lakini inaanza kukaunti mwezi unaofuata. Kwa maana kwamba tunategemea huyu mwanachama namba 3 huyu ambaye amechukua mkopo wa 500,000 na riba ameshatoa pale mwanzoni, balance ya mkopo wake ni hiyo hiyo 500,000 kwa sababu bado hajarejesha. Sasa marejesho yote ya mkopo huu yatakuwa yanaonekana hapa katika ili eneo la loan return, ili eneo la loan return, ikiwa na maana nini? Kwamba huyu mtu hapa panaonekana hakuna kitu kwa sababu hajaanza kurejesha, hajarejesha chochote, ndio maana panaonekana hakuna kitu. Lakini tunasema kwa mfano huyu mwanachama anaanza kurejesha mwezi ujao, tutaona namna ambavyo inaingia. Lakini pia hapa kuna eneo la installment return. Sasa huu mkopo anapochukua, tumesema anauchukua kwa kipindi cha miezi mitatu. Anaporejesha, kila anaporejesha, marejesho yale yanarekodiwa hapa kwenye ile eneo la installment return. Lakini katika row yake huyu mtu, katika rekodi yake huyu mtu. Kwa mfano huyu mwanachama tunasema ni mwanachama namba 3, amechukua mkopo hapa Januari. Ilipofika Februari akaja akarejesha kiasi, let's say akarejesha labda shilingi 200,000 akatoa katika mwezi Februari. Ina maana utakuja Februari, alafu utakuja huyu mwanachama namba 3 hapa kwenye eneo la installment return unaingiza ile 200,000. Unaingiza ile 200,000. Ukiingiza tu hiyo 200,000 itaonekana kwamba katika mwezi huu wa Februari kwenye installment return tayari kuna return, sorry, 200,000. Kuna return imefanyika ya shilingi 200,000. Ni ya nani hii return imefanyika? Kama wengine, kuna wengine wamerejesha marejesho yao hapa, utayaona hapa, utayaona hapa, lakini hapa chini inakupa jumla. Kwa maana kwamba sasa ukimwangalia huyu mwanachama namba 3, ukirudi huku kwenye eneo la mkopo wake, ukirudi kwenye eneo la mkopo wake, kwa sababu tunasema huu ni mkopo ambao ulichukuliwa Januari. Ukirudi kwenye eneo la mkopo wake utaona kule kwenye eneo la loan returns ile 200,000 imetokea pale. Na ikishatokea ile 200,000 pale, tayari mfumo wenyewe una deduct kwamba loan balance inaonekana kabisa kwamba ni mkopo alikuwa amepewa, inatoa ile loan return, inabaki balance ya 300,000. Inabaki balance ya 300,000. Let's say huyu mwanachama akatokea tena mwezi Machi akalipa shilingi 100,000 mwezi Machi. Maana tumesema anarejesha ndani ya miezi mitatu, Februari, Machi na April. Sasa amesharejesha Februari, akaja Machi tena mwanachama wa namba 3 akarejesha tena shilingi 100,000. Akarejesha tena shilingi 100,000, itaonekana hapa. Lakini ukirudi huku utaona huku iko vile vile, lakini ukirudi Januari kwenye mkopo wake Utaona sasa reflection kwamba pale kwenye loan return tayari hii inaingia automatic, marejesho hii loan return inaingia automatic. Kwa hiyo utaona mwezi wa pili amerejesha 200,000, mwezi wa tatu amerejesha 100,000, jumla ni 300,000. Na hapa mkopo wake unakuwa umebaki shilingi 200,000. Akija kumalizia mwezi April akarekodiwa hapa rejesho lake lililobaki labda shilingi 200,000, maana huu ndio mwezi wa mwisho. Shilingi 200,000 ikarekodiwa hapo. Utaona ukija huku Januari kwenye mkopo wake tayari inaonekana kwamba rejesho limekamilika shilingi 500,000 na huyu mtu kwenye loan balance hadaiwi. Kwa maana kwamba sasa ukija huko mbeleni swala la mkopo wa huyu mtu limekamilika. Hivyo hata ukija kwenye setting utaona kiwango kimebadilika cha kiwango cha account, kwenye account kimebadilika. Kimebadilikaje? Mwanzoni ilikuwa shilingi 200,000, ilikuwa shilingi 2,800,000. 2,800,000 akachukua mkopo wa shilingi 500,000. 2,800,000 ukijumlisha 500,000 unapata 3,300,000. Lakini pia ule mkopo ulikuwa na riba ya asilimia 75. Ndio maana unaona imekuja 3,375,000. Kwa hiyo unaona mwisho wa siku hii ina reflect huku moja kwa moja. Na hata ukija kwenye ripoti ile sasa ya kuonyesha dividend, utaona pale mwanzoni kabla mkopo haujachukuliwa hizi nani hii figures zilikuwa tofauti, lakini kwa sababu mkopo umetoka alafu na faida imetengenezwa, kwa unaona hata ongezeko la gawio lao linakuwa limeongezeka. Sasa huu mfumo namna unavyorahisisha kazi sana ni kwamba hii ripoti inakuwa generated automatic. Yaani wakati unapoingiza data zako za fedha, yenyewe inapiki kule kwenye table husika, alafu ina generate hii report. Kwa maana kwamba hii report wakati wote inakuwepo. Ina maana hata kama ghafla tu sasa hivi wakaamua kuvunja kikoba, wanajua kabisa wanagawanaje. Kwa sababu hii inachakata in advance. Inachakata yani kadri unavyokuwa unaendelea kufeed data yenyewe, hii inachakata, inatengeneza hii ripoti automatic. Na hii ripoti ndio wanayokuwa wanaitaka. Mara nyingi kwenye vikoba wanapata wakati mgumu kufanya distribution ya haya magawio ya hizi faida. Lakini sasa huu mfumo umerahisisha kwa kiwango kikubwa kwamba kadri unavyokuwa unaendelea kurekodi, unapoendelea kurekodi ndivyo ambavyo hii inaendelea kuchakata na kuonyesha kwamba kila mwanachama kiwango chake cha share alizoweka kwenye kikundi ni kiasi gani, alafu na faida aliyopata kulingana na mapato aliyopata ni kiasi gani. Kwa maana kwamba sasa gawio lake jumla linaonekana hapa, lakini gawio hili la mwaka linagawanyika tena sehemu mbili, kuonyesha share ambazo aliweka, lakini pia na faida ambayo amepata. Na hii faida inatokea wapi? Hii faida inatokea kwenye zile fedha ambazo amini zile faida inatokea kwenye zile interest ambazo wanapata wanapotoa mikopo, lakini pia kama watakuwa wamekusanya hela ya jamii alafu hawajaifanyia matumizi yoyote, pia inaingia kwenye eneo la faida. Sasa turudi huku, umeona hapa hii ripoti inaonekana hivi. Lakini let's say mimi nikaja nikaondoa hizi kwamba huyu mwanachama hapa hakurejesha, ina maana mkopo wake bado haujakamilika. Mkopo wake bado haujakamilika. Ukija kwenye ripoti utaona hii imeshuka kwa maana kwamba kadri wanavyokuwa wanaendelea kukusanya marejesho, ina maana kwamba ndivyo ambavyo wana kiwango chao cha gawio kinapanda. Kwa maana kwamba wanavyotoa mikopo ni sehemu ya wao kujitengenezea faida. Kwa sasa turudi hapa kwenye mwezi wetu wa Januari, tunaondoa mkopo huo. Sasa hapa tumeona jinsi ambavyo hii installment inavyorekodiwa. Hii installment ina maana kama mwanachama amechukua mkopo mwezi Januari, ina maana inaanza kurekodiwa mwezi Februari. Kwa hiyo ina maana eneo lake alilochukua mkopo mwanachama husika, hii installment itarekodiwa katika kuanzia mwezi unaofuata. Ingawaje inategemea sasa na tarehe ambazo amechukua mkopo katika mwezi huo.
Kwa mfano mkopo tunasema kwamba hawa wamejiwekea limit kwamba mwisho wa kuchukua mikopo yao ni mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa kwa sababu kipindi cha kuchukua mkopo ni kipindi cha miezi mitatu. Kwa maana kwamba mwezi wa tisa wakichukua mkopo, ina maana watakuwa na uwezo wa kurudisha mwezi Oktoba, Novemba na Disemba. Ingawaje sasa mtu anaweza akajikomiti kuchukua Oktoba kwa maana kwamba atarudisha ndani ya kipindi cha miezi miwili tu, mwezi wa Novemba na Disemba. Lakini hii inamaanisha kwamba anaweza hata akachukua mwezi Novemba, inategemea na commitment, labda ni mkopo wa ghafla wa dharura. Anaweza akachukua mwezi Novemba, lakini akiwa anajikomiti kwamba mkopo huo anaurejesha ndani ya mwezi mmoja tu wa Disemba. Kwa maana kwamba akichukua hapa kwenye mwezi Novemba mkopo, anaweza akachukua labda mwanzoni au katikati, akajikomiti kwamba ndani ya mwezi huo huo mwishoni atarejesha kiasi, alafu na mwezi Disemba atamalizia. Wao ni iko hapo, ingawaje sasa kama kikundi wao wamejiwekea kwamba mwisho ni mwezi wa tisa, lakini mfumo umeaccept hivyo kwa sababu dharura zinaweza kujitokeza. Okay, kitu kingine baada ya kwamba haya makusanyo yanarekodiwa hapa na mikopo inarekodiwa hapa, kuna summary inayoonekana hapa chini. Hii summary ni ya muhimu sana. Hii summary ni ya muhimu sana na ndio inayotupa mwelekeo wa kikoba chetu na makusanyo yetu na fedha jinsi ambavyo zinatoka na kuingia. Hii. Sasa hii summary pia iko katika kila mwezi na nitaielezea katika kila mwezi. Hii summary ipo katika kila mwezi, hii summary ipo. Kwa sasa ukija katika kila mwezi hii summary ipo. Ukija hapa mwezi Januari, hii summary inavyoonekana hivi ni kwamba tumesema kwamba hawa utaratibu wao ni kwamba kila mwisho wa mwaka wanavunja kikoba. Kwa maana kwamba inapoanza Januari wanaanza upya. Sasa hapa kuna eneo hili ambalo limeandikwa carried forward. Sasa hii carried forward iko empty kwa sababu huu mwezi ni mwezi wa kwanza. Ni mwezi wa kwanza kwa maana kwamba hakuna carried forward. Unless otherwise baadaye watakapokuwa na kikoba au kikoba kingine ambacho wao watakuwa hawavunji, ina maana kwamba hii carried forward itapiki kutoka mwaka uliopita, itapiki kutoka mwaka uliopita kuja mwaka huu. Lakini kwa sasa iko zero kwa sababu huu ni mwezi wa kwanza na mchakato wa wao wa kikoba wanaanza Januari. Lakini pia kuna eneo hili lingine la January contribution. January contribution. Hii January contribution yenyewe kwa sababu ni mwezi wa Januari na tumesema kwamba hawa wanaingia kwa kiingilio. Wanaingia kwa kiingilio. Wanaingia kwa kiingilio. Kwa maana kwamba sasa huu mwezi wa Januari, amini huu mwezi wa Januari hapo kwenye January contribution. January contribution inajumuisha fedha zote zile entry fee, inajumuisha entry fee au fedha za kiingilio. Hii January contribution inajumuisha fedha ya kiingilio, lakini pia inajumuisha share zote za mwezi huo Januari. Ina maana kwamba itajumlisha ile fedha ya kiingilio pale nyuma inayoonekana hapa entry fee, lakini pia na share zote za mwezi huu, lakini pia na community contribution, fedha yote ya kijamii, kusanyo lote la kijamii, ikiwa inamaanisha ni hii sasa, hii jumla yake hii hapa chini. Kwa maana kwamba itachukua jumla ya entry fee pale nyuma, itajumlisha jumla ya shares, lakini pia inajumlisha na jumla ya community zote, lakini pia na kama kuna penalty zozote, maana penalty nayo inakuwa ni sehemu ya faida kwenye kikundi. Kwa maana kwamba kama kuna penalty zote hapa zilizorekodiwa katika mwezi huu zitaingia hapa kwenye zitajumlishwa hapa kwenye January contribution. Lakini pia na interest zote katika mwezi huu. Ina maana kama katika mwezi huu kuna watu wamechukua mikopo. Wakichukua mikopo, ina maana hapa kwenye interest, hii jumla ya interest za mwezi huu zinazo zinakuja kujumuishwa hapa kwenye January contribution. Lakini pia na installment return zote zilizofanyika ndani ya mwezi huu. Kwa kama kuna marejesho yameanza kufanyika ndani ya mwezi huu, na yenyewe yale ni sehemu ya faida, yenyewe ni makusanyo ya mwezi Januari. Kwa hiyo tumesema mwezi Januari unajumuisha entry fee, shares, community, penalty, interest pamoja na installment return zote za mwezi huu. Lakini pia makusanyo hayo hayo mwisho wa siku inatolewa Matumizi yaliyofanyika katika mwezi huo Januari. Sasa matumizi, nieleze hii sehemu ya matumizi. Matumizi yaliyofanyika katika mwezi huu Januari yanatolewa hapa kwenye hichi kiasi hapa, kwenye hii January contribution. Mwisho kabisa inatoa matumizi ya mwezi Januari. Haya matumizi yanarekodiwa wapi ili kusudi yaweze kutolewa hapa? Kuna hii sheet ambayo imeandikwa expenses. Hii sheet iliyoandikwa expenses, hii ndo tunayorekodi matumizi ya mwezi husika. Kwa mfano tukasema kwamba mwezi Januari ya hii sheet ya expenses ina mwezi Januari mpaka Disemba. Mpaka Disemba. Kwa kama kuna matumizi yamefanyika ya mwezi Januari yatarekodiwa hapa. Kama matumizi yamefanyika ya mwezi Februari yatarekodiwa hapa, ili kusudi kule kwenye mwezi husika iende ikadeduct kwenye mwezi husika. Kwa mfano sasa hapa tumeona kwamba Januari contribution ni 2,800,000. Lakini kwa mfano tukasema kwamba katika mwezi huu Januari ikawa imerekodiwa tarehe hapa ya mwezi, tarehe husika ya matumizi, lakini ikarekodiwa hapa na description kwamba matumizi ni ya fedha imetumika kufanya matumizi gani, alafu kiasi kikajazwa hapa katika mwezi huu Januari, kiasi kikajazwa hapa. Tukasema kwamba ikatoka 10,000, 10,000 ikatoka hapa, imerekodiwa 10,000 hapa na maelezo ya hii expenditure yakarekodiwa hapa. Sasa hii ukija hapa kwenye mwezi Januari utaona hii figure hapa imekuwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu hii January contribution ni makusanyo yote ya mwezi Januari, alafu inatolewa expenditure iliyofanyika katika mwezi huo wa Januari. Sasa hichi ni kitu tofauti, utakuja kuona utofauti na huku kwenye mwezi Februari. Unaona hapa ni zero kwa sababu hakuna contribution yoyote ambayo imefanyika hapa kwenye mwezi Februari. Ndio maana unaona hapa inasoma zero. Kwa hiyo sasa huku kwenye Januari ipo, lakini pia kuna matumizi yamefanyika shilingi 10,000 yamerekodiwa ya mwezi Januari. Ndio maana imekuja kutoa hapa. Imekuja kutoa hapa. Kwa mfano kama ningekuwa let's say labda hapa kwenye mwezi Februari kuna figure, kuna data, alafu mimi nikaja hapa nikasema hii haikuwa mwezi huu, ilikuwa mwezi huu Februari. Tunaassume kuna data hii 10,000. Sasa utaona kwa sababu Februari hakuna data, utaona hii inasoma kama negative kwamba matumizi yamefanyika lakini hakuna contribution yoyote iliyofanyika. Ndio maana unaona hii ni negative kwamba hapa hili ni deni, matumizi yamefanyika lakini hakuna contribution yoyote imefanyika katika mwezi huu. Lakini ile ya Januari inabaki kama ilivyo vile vile kwa sababu matumizi hayo hayakuwa ya Januari, yalikuwa yamefanyika Februari. Ndio maana unaona hii figure imebaki vile vile kama ilivyo, kama makusanyo yalivyo, jumla ya makusanyo. Sasa tuiondoe kwanza hii, turudi hapa. Kwa sasa hii January contribution kama nilivyoeleza ina calculate vipi. Alafu chini yake kuna income Januari, income ya Januari. Sasa income ya Januari yenyewe ina involve jumla ya January contribution na carried forward. Kwa maana kwamba kama kulikuwa kuna carried forward hapa, inajumlisha carried forward na inajumlisha na January contribution, inapata kwamba income ya January ni kiasi gani. Kwa hiyo kama kuna salio anzia lililotoka nyuma litakuwa ni hapa, inajumlishwa na makusanyo yaliyokusanywa katika mwezi huo, unapata income ya January. Lakini hapa chini yake kuna January balance. Sasa hapa kwenye January balance yenyewe inapatikana vipi? Hii January balance yenyewe inakalkuletiwa hivi. Kwanza mfumo unaangalia kama katika mwezi huu wa Januari hamna loan iliyotoka, hakuna loan iliyotoka hapa. Hapa hamna loan yoyote iliyotoka. Ina maana kwamba hii January balance inakuwa ni sawasawa na income Januari, yani inakuwa ni sawasawa na hichi kiasi hapa. Kama hapa kwenye mwezi huu hakuna mkopo wote uliotoka, ina maana kwamba ile fedha kama ilivyoingia haijatolewa. Hii inamaanisha kwamba hii January balance inakuwa ni sawa sana hii, inakuwa ni sawa sana hii income ya Januari hapa. Lakini pia inaangalia tena kama mkopo umetoka, kama kuna mkopo uliotoka hapa, kama kuna mkopo uliotoka hapa, ina maana automatically hii itakuwa tofauti, hii itakuwa ni tofauti. Kama kuna mkopo uliotoka hapa, basi Ina maana inaangalia tena, je, loan return ni iko, kuna loan return? Kama kuna mkopo uliotoka hapa, let's say tuseme tuashumu huyu mwanachama amechukua mkopo wa shilingi 300,000. Amechukua mkopo wa shilingi 300,000. Unaona hii figure inabadilika huko. Kwa maana kama inaangalia kama kuna mkopo uliotoka, ina maana inakuja tena level ya pili. Inaangalia, je, kuna loan return yoyote? Kuna loan return hapa? Kama hakuna loan return hapa, ina maana kwamba hii income Januari inakuwa ni sawasawa na, sorry, hii January balance inakuwa ni sawasawa na income Januari, unatoa ile loan iliyotolewa hapa. Kwa maana kwamba sasa ni sawasawa na hii hapa, unatoa hii loan hapa. Hii hapa figure hii unatoa loan iliyotoka. Ndio maana unaona kwamba hii amount ya income Januari ukitoa hii loan hapa, kinachobaki ndo hiki hapa. Kwa maana kwamba sasa yenyewe inaangalia kama kwanza, inaangalia kwamba mfumo unaangalia kwanza, je, huyu hapa kuna mkopo wote uliotoka mwezi huu? Kama hakuna mkopo uliotoka mwezi huu, ina maana kwamba hii January balance inakuwa ni sawa na income ya Januari. Lakini kama kuna mkopo uliotoka, basi inaangalia tena, je, kuna rejesho lolote lililo, kuna marejesho katika mwezi huu Januari? Kuna marejesho katika mwezi huu Januari? Kama hakuna marejesho, ina maana kwamba income Januari inakuwa ni sawasawa na ina maana kwamba January balance inakuwa ni sawasawa na income Januari kutoa mkopo tu. Lakini kama kuna marejesho, ikikuta kwamba kuna marejesho hapa yaliyotoka kwenye mwezi huu Januari, ikikuta kuna marejesho, ina maana kwamba sasa hii January balance yenyewe inakuwa ni sawasawa na income Januari, alafu unatoa na loan balance, unatoa na loan balance. Hii inamaanisha kwamba kama kuna marejesho yamefanyika, ina maana kwamba mkopo ule umeshapungua. Kama umeshapungua, ina maana hii January balance inakuwa sawasawa tu na income Januari, unatoa balance ya ule mkopo. Kwa maana kwamba kwa sasa yenyewe imechukua hii ikatoa hii loan kama ilivyo. Lakini let's say katika mwezi huyu mwanachama namba 1 ndo alichukua mkopo. Tuseme katika mwezi Februari akaja akarejesha kiasi cha shilingi 150,000. Akarejesha kiasi cha shilingi 150,000. Ukija hapa nyuma utaona sasa badala ya mfumo kuchukua income Januari kutoa mkopo, yenyewe imechukua income Januari ikatoa loan balance. Kwa sasa ukichukua hii ukatoa hii loan balance, kinachobaki ni hiki hapa. Kinachobaki ni hiki hapa. Na ndio maana utaona kwamba kama endapo huyu mwanachama akaja akamalizia ile 150,000 hapa, akaja akamalizia ile 150,000 hapa, huku Januari ukija utaona ile balance inakuwa sawa, kwa maana kwamba sasa inachukua hii inatoa zero, kwa maana kwamba sasa inakuwa ni hii inatokea hapa. Hivyo ndo namna hii summary inavyofanya kazi. Sasa unaona summary hii ni ya faida sana kwa sababu inatupa summary ya mchakato mzima. Inatupa summary ya mchakato mzima. Sasa huo ni mwezi Januari. Lakini ukija kwenye mwezi Februari kitu ni hicho hicho. Sema sasa hapa kwenye mwezi Februari, ina maana hapa kwenye carried forward inakuwa inavuta kutoka kwenye Januari balance, kutoka kwenye balance ya Januari. Hii balance ya Januari ndio inakuwa carried forward huku mbele kwenye mwezi Februari. Ndio unaona hichi kiasi hapa kinakuwa sawa sawa na hichi huko. Kwa hiyo inavuta kutoka huku. Kwa maana kwamba sasa kwa mfano kama huyu mwanachama akawa amechukua mkopo hapa shilingi 400,000. Amechukua mkopo shilingi 400,000, shilingi 400,000, shilingi 400,000 hapo. Utaona kwamba hii January balance inakuwa hivi. Hii January balance ndio inayochukuliwa huku mbele kama inakuwa carried forward huku mbele. Kwa hiyo utaona 2,200,600, 2,460,000 ndio inayokuja hapa kama carried forward kwenye mwezi Februari.
Ndio inakuja kuwa carried forward. Kwa hiyo sasa kama hamna mkopo uliochukuliwa, ina maana hiki kitu, hichi kiasi ndicho kinachovutwa huku mbele kwa kama carried forward. Kwa hiyo utaona hapa kwenye carried forward inavuta kutoka katika mwezi wa nyuma yake. Lakini pia kitu kingine ambacho kinabadilika hapa katika mwezi hii, miezi mingine yote, mwezi Februari mpaka mwezi Disemba. Kitu kingine kinachobadilika ni hapa kwenye hii February contribution. Kwamba hii February contribution katika mwezi wa pili sasa yenyewe inajumuisha kuanzia kwenye shares na vile vitu vingine. Ina maana ni shares, community, penalty, interest, pamoja na installment return. Ina maana hakuna kiingilio. Maana kiingilio ni kile cha kwanza kinatolewa mwezi Januari ndicho kinachojumuishwa katika makusanyo ya mwezi Januari. Kwa maana kwamba mwezi Februari kile kiasi hakipo. Itakuja kureflect, effect yake itakuja kureflect kuwa reflected hapa kwenye carried forward. Maana hii carried forward imetoka katika mwezi Januari. Kwa sasa hii miezi yote inakuwa ni hivyo hivyo, summary inakuwa ni hivyo hivyo, summary inakuwa ni hivyo hivyo. Na ukiangalia hapa utaona ile setting kule kwenye setting, ile account balance ni reflection ya namna ambavyo makusanyo yanafanyika katika kipindi hiki. Na hii miezi ina mahusiano kabisa. Unapokuwa unarekodi mkopo mwezi Januari, mkopo ukarejeshwa Februari, March na April, ina maana kwamba mkopo ule unajulikana kwamba ni wa Januari na rejesho lake, jumla ya rejesho lake litatokea mwezi Januari. Lakini pia unaporekodi expenditure ukarekodi specifically katika mwezi husika, hiyo effect ya matumizi itatokea katika mwezi husika pekee. Kwa sasa tuseme baada ya kusema introduction hiyo ya mfumo na unavyo operate. Sasa hapa kuna data za mwezi Januari. Sasa tuifeed record let's say mpaka mwezi kwa sababu mwaka huu umeisha. Tuifeed hii rekodi kwa mwaka huu, mwaka wa 2024, tuifeed hii rekodi yote. Na kwa kuwa ni flat rate, I mean shares hawa wanafanya ni flat 75 75 wote ni rahisi, na community ni hiyo hiyo 5,000 5,000, ina maana ni rahisi. Kwa sasa kwa mfano tukaja hapa tukaandika hii 75 75, alafu 75 hii, 75 hii ni kwa 75 hii ni kwa wote, ni kwa wote. Alafu na community 5,000. Nizifeed hizi kwa miezi yote, alafu tuone inavyo. Kwa sasa kwa mfano ukajaza hiyo, tunamalizia hapa mwezi Disemba. Tunamalizia hapa mwezi Disemba. Tunamalizia hapa mwezi Disemba, let's say rekodi zimefanyika za kipindi chote hicho. Kwa maana kwamba sasa utaona hizi rekodi zimefanyika katika miezi yote. Kwa maana kwamba katika miezi yote shares zilikuwa walinunua share, wanachama walinunua share, lakini pia wakalipa community katika kipindi chote. Sasa hapa katika hizi rekodi mpaka kufikia hapa hamna mkopo, hatujarekodi mkopo wowote, lakini pia hatujarekodi penalty yoyote. Kwa maana kwamba tu tunaassume kwamba hamna changamoto iliyojitokeza, ina maana fedha walivyoikusanya kama ilivyo ndivyo hivyo hivyo imehifadhiwa kama ilivyo. Alafu hakuna mkopo uliotoka wala hakuna matumizi yaliyotoka. Maana kwamba faida watakayoipata ni kutokana na zile community walizokuwa wanazikusanya. Lakini sasa let's say katika mwezi huu Januari, huyu mwanachama hapa akachukua mkopo wa shilingi 500,000, wa shilingi 500,000 au tuseme milioni 1, tuseme milioni 1, mkopo wa shilingi milioni 1. Riba yake ni shilingi 150,000.
Alafu rejesho ni hilo. Alafu sasa huyu huyu, ili tusichanganye, huyu huyu tuseme mwezi Februari akaja akarejesha shilingi 300,000. Mwezi Februari akarejesha shilingi 300,000, akarejesha shilingi 300,000. Kwa maana kwamba katika mkopo wake tayari ataonekana amebakiza shilingi 700,000. Maana tunasema mkopo ni ndani ya miezi mitatu, amebakisha shilingi 700,000. Loan return yote ambayo amekwisha fanya ni hiyo hiyo 300,000. Alafu mwezi Machi, hii ni Februari. Mwezi Machi akaja akarejesha shilingi 500,000, let's say. Akarejesha shilingi 500,000. Tutaona reflection yake kwenye mkopo wake huyu, tayari jumla ya loan return yake ameshafanya 800,000. Ina maana alifanya 300,000 akafanya na 500,000, jumla ikawa 800,000. Kwa hiyo balance ya mkopo wake ni shilingi 200,000. Let's say akaja akaimalizia kwenye mwezi April, 200,000 akaimalizia kwenye mwezi April 200,000. Sasa huyu tutaona kwamba mkopo wake ulikamilika. Let's say huyu naye alichukua mkopo katika mwezi huu. Huyu mwanachama namba 7 alichukua mkopo katika mwezi huu, yeye akachukua 500,000. 500,000. Sasa hizi rekodi tunazirekodi hapa mara moja, lakini ni rekodi zinatokea nyakati tofauti tofauti. Hapa kwa sababu tunaonyesha mfumo namna unavyofanya kazi, ndio maana tunazirekodi kwa wakati mmoja. Lakini ina maana tayari wao wenyewe wanakuwa kama members wanakuwa wanajua kabisa mikopo mingapi wanatoa Januari na ni watu gani wanawapa kulingana na vigezo walivyojiwekea na masharti ambayo wamefikiana. Kwa hiyo sasa sisi tunaassume tu kwamba labda ni hawa wawili wamechukua mkopo katika mwezi huu. Kwa hiyo akachukua mkopo huyu mwanachama namba 7 akachukua mkopo wa shilingi 500,000. Alafu mwezi huo Februari mwanachama namba 7 akarejesha shilingi 300,000. Shilingi 300,000. Shilingi 300,000. Unaona huko chini inaleta jumla ya marejesho yote. Lakini mwezi Machi yeye mwanachama namba 7 akarejesha, mwanachama namba 7 akarejesha shilingi 100,000. Akarejesha shilingi 100,000. Kwa hiyo utaona kwenye mkopo wake 300,000 na 100,000 ni 400,000. Kwa maana kwamba amebakiza 100,000. Akaja mwezi Aprili mwanachama namba 7 akamalizia ile 100,000. Ile 100,000. Kwa hiyo utaona mkopo wake huyu naye pia amemaliza. Sasa tumuongeze mwingine, tuseme mwezi Februari, utawaona wote wale ambao walikuwa wamechukua mkopo, utaona figa za marejesho yao huko. Unaona figa za marejesho yao. Sasa tuseme mwezi Februari huyu mwanachama namba 3 yeye ndo akachukua mkopo, yeye akachukua 300,000. Akachukua 300,000. Sawa, yeye amechukua kwenye mwezi Februari. Anachukua mkopo huo. Alafu marejesho yake mwanachama namba 3 akarejesha kuanzia mwezi Machi, mwanachama namba 3 huyu kuanzia mwezi Machi yeye akarejesha shilingi 100,000 hapa. Akarejesha shilingi 100,000. Na maana kwenye mkopo wake huyu ataonekana 100,000 ameshatoa, amebakiza 200,000. Mwezi Machi. Alafu mwezi April mwanachama namba 3 akaja akarejesha tena shilingi 100,000. Akarejesha 100,000. Alafu mwezi Mei yeye sasa anaenda mpaka mwezi kwa Mei kwa sababu ameanzia March, April na Mei. Wale waliishia April. Sasa yeye akafika mpaka hapa kwa sababu miezi mitatu inakuja mpaka Mei. Huyu akamalizia 100,000 yake. Haya, utakuja kuona mkopo wake alichukua Februari. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo amekamilisha na ni zero hapa, hivyo mwendo unakwenda hivyo. Sasa tuseme labda katika mwezi huu alichukua huyo mmoja, sasa mwezi Machi wakachukua wawili, labda huyu mwanachama namba 9 na namba 10. Mwanachama namba 9 akachukua 500,000 na mwanachama namba 10 akachukua 500,000.
500,000. Wakachukua 500,000 hawa. Ni 9 na 10. Hawa wakaanza kurejesha mwezi April. Mwezi April. Lesa huyu mwezi April wakaanza kurejesha mwezi April. Huyu namba 9 akarejesha shilingi 200,000. Huyu namba 10 yeye akarejesha shilingi 150,000. 150,000. Akarejesha shilingi 150,000. Sasa ukiangalia katika mikopo yao hapa utaona huyu alirejesha 200,000, amebakiza 300,000. Huyu alirejesha 150,000, amebakisha 350,000. Tukasema rejesho lao la kwanza limefanyika mwezi April. Rejesho la pili likafanyika mwezi Mei. Mwezi Mei. Huyu namba 9 yeye akarejesha shilingi 150,000. Alafu huyu akarejesha shilingi 300,000. Akarejesha shilingi 300,000. Kwa hiyo utakuja kuona mkopo wao wa mwezi Machi ni kwamba jumla sasa huyu wa namba 9 amesharejesha 350,000, amebakiza 150,000. Huyu amerejesha 450,000, amebakiza 50,000. Sasa wakaja wakamalizia katika mwezi ule wa Juni. Katika mwezi wa Juni. Katika mwezi wa Juni. Katika mwezi wa Juni namba 9 akamalizia 150,000 yake, alafu namba 10 akamalizia 50,000 yake. Kwa utaona hivyo ndo namna ambavyo michakato inafanyika. Michakato inafanyika. Sasa tuseme labda hapa katikati katika mwezi huu. Sasa hii ina maana itaenda kwa kipindi chote cha mwezi. Sasa hapa kwa sababu tunaeleza yote kwa wakati mmoja, ndio maana unaona inakuwa hivi. Lakini kumbuka hii inaenda, rekodi inafanyika katika kila mwezi husika na katika kila tukio husika. Let's say Januari labda kuna matumizi yalifanyika. Kuna matumizi yalifanyika. Siandiki hapa description. Kuna matumizi yalifanyika ili kwa haraka haraka, maana utaandika tarehe, maelezo. Kuna matumizi yalifanyika ya 20,000. Sorry, ya 20,000. Matumizi yalifanyika ya 20,000. Lakini pia tarehe, maelezo kwa mwezi Februari kuna matumizi yakafanyika ya shilingi 15,000. Tarehe, maelezo kwa mwezi Machi. Maana hapa kuna tarehe, maelezo kwa mwezi Machi, kuna matumizi yakawa yamefanyika ya shilingi 10,000, 30,000. 30,000. Kwa maelezo, tarehe, maelezo, mwezi April, labda kuna matumizi yalifanyika ya shilingi 10,000. 10,000. Kwa hiyo matumizi yatakuwa yanajazwa kwa staili hiyo katika kila mwezi husika. Sasa kuna uwezekano katika mwezi huu huu wa 10, katika mwezi huu huu wa April, labda tena tarehe, maelezo, lakini matumizi ni mwezi huo huo, inarekodiwa hapa chini yake. Inarekodiwa hapa chini yake taba 10,000 nyingine. Tarehe hiyo hiyo, tarehe tofauti tena, maelezo yake, alafu mwezi huu huu labda kuna matumizi mengine yamefanyika, inarekodiwa hapo kwa namna hiyo. Sasa hizi zote zinakuja kuwa reflected huku katika miezi husika automatic. Zinakuja kuwa reflected katika miezi husika automatic. Automatic. Lakini sasa tunachokiangalia baada ya rekodi zote hizo kufanyika, mwisho kabisa unaweza ukaona kwamba okay, sasa hivi akaunti yetu ya Kikoba ina kiasi gani? Unakuja hapa kwenye setting, unaangalia hapa, utaona account balance ni shilingi milioni 19,125,000. Milioni 19,125,000. Na hii ndio ambayo mwisho wa mwaka magawanyo linafanyika katika katika amount hii. Namna wanavyogawana mfumo wenyewe unatambua kwamba kila mmoja anapata asilimia yake kulingana na namna ambavyo amekuwa akinunua hisa anapata kulingana na namna ambavyo amekuwa akinunua hisa na namna ambavyo wamekuwa wamegawana sasa ile hisa na namna alivyoingia kiingilio chake. Kwa maana kwamba mwisho wa siku hii ripoti yako itakuwa kama hivi. Hii ripoti yako itakuwa kama hivi. Ina maana kwamba mwisho wa siku hii ripoti inakupa summary kwamba jumla kabisa wanachokigawana ni hiki hapa. Utaona jumla kabisa wanachokigawana ni hiki, na ukiangalia ndicho kinachoonekana hapa kwamba fedha iliyopo kwenye account inaonekana hapa. Hiki ndicho wanachokigawana. Jumla kabisa ni hiki wanachokigawana. Sasa kila mtu anapata kiasi gani? Sasa hiyo ni kulingana na hisa zake, kulingana na hisa zake ambavyo amekuwa akinunua ndivyo gawio lake lita reflect hivyo. Alafu katika kiasi ambacho huyu mtu anapata kimegawanyika sehemu mbili, kwenye share zake ambazo amekuwa akitoa, alafu na faida ambayo amegawiwa kulingana na mapato ambayo ameyapata katika mwaka husika. Sasa unaweza ukaona kwa mfano hii nimesema kwamba hii report yenyewe ina generate automatic, ina generate as per data entry. Unapokuwa unaingiza data yenyewe inachakata hapo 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 inachakata. Kwa mfano tuseme huyu mwanachama namba 1 huyu, tunaona hapa sasa kwamba faida yake ni hii. Faida yake ni, ina maana hao wametengeneza faida ya shilingi kiasi hiki hapa kulingana na fedha ambazo wamekuwa wakizikusanya na mikopo ambayo wamekuwa wakitoa. Faida waliotengeneza ni hii hapa. Na hii ndo mgawanyo. Sasa let's say huyu unaona figa yake hii. Sasa tuassume kwamba yeye wakati wa kununua hisa alinunua hisa za shilingi 100,000. Alinunua hisa za shilingi 100,000, alafu mwezi unaofuata akanunua hisa za 150,000. Akanunua hisa za 150,000. Mwezi unaofuata akanunua hisa za hiyo hiyo, lakini mwezi huu unaofuata akanunua hisa za shilingi 100,000 tena. Maana sasa mfumo una accept kwamba mtu anaweza akanunua hisa kulingana na uwezo wake. Sasa tumwangalie yule mtu, tumwangalie yule mteja, yule mwanachama namba 1. Ukimwangalia mwanachama namba 1 tayari utaona kwamba gawio lake linakuwa tofauti na wengine kulingana na hisa ambazo amekuwa akinunua kwamba ni hisa za juu. Kwa maana kwamba sasa dividend yake inakuwa ni hii. Kwenye makusanyo ya miezi yote ni hii, ina maana hii ndo share yake, lakini faida ambayo ametengeneza ni hii hapa. Sasa let's say throughout a year mikopo ingekuwa inatolewa na kurejeshwa, inatolewa na kurejeshwa, kwa sababu hapo tumechukua mfano wa hawa wachache. Hapa tumeonyesha mikopo miwili, hapa tumeonyesha mkopo mmoja, hapa tumeonyesha mikopo miwili, basi. Lakini mikopo hiyo michache unaona faida waliotengeneza ni kama inavyoonekana. Naona kwamba kama katika kila mwezi wangehimizana wakachukua mikopo wakarejesha kwa usahihi, faida ingetokea hapa kubwa. Kwa maana faida kubwa inatokana na mikopo anayopeana na interest zinazopatikana kwenye mikopo anayopeana. Hivyo ndo namna huu mfumo una operate. Unarahisisha kazi sana. Let's say katika mwezi huu huyu mwanachama akawa amenunua hisa za 200,000, akanunua hisa za 200,000 tofauti na wenzake. Utakuja kuona reflection yake kwenye ripoti. Ndivyo ambavyo gawio lake linakuwa kubwa, gawio lake linakuwa kubwa, halafu na faida yake inakuwa ni kubwa zaidi. Hivi ndio namna huu mfumo wa Kikoba unavyo operate. Usisahau kusubscribe, share na watumiaji wengine na watu wengi, lakini pia utusaidie ku like kwenye channel yetu ya E&G Technology, lakini pia na kucomment kama una maoni kulingana na namna ambavyo, au una swali kulingana na maelezo ya namna huu mfumo una operate, comment pale chini kwenye sehemu ya comment. Comment pale, tutajibu comment yako, lakini pia tutalifanyia kazi. Kama kuna maoni, una shauri ya kuboresha mfumo huu, Unaweza kutusaidia kwenye comment pale. Lakini hivi ndio namna mfumo unavyo operate. Sasa unarahisisha kazi sana, maana mwisho wa siku hii summary ya hii report ndio inayohitajika na ndio inayowasumbua wengi katika namna gani wanagawana kilichopatikanika mwisho wa mwaka. Sasa mfumo huu wenyewe unarahisisha kwa sababu unakichukua kama kilivyo, unagawanya as per data entry, kwa maana kwamba kama rekodi zako ziliishia mwezi Disemba mkaamua kuvunja, kutokea hapo pia mnaweza kujua mnagawanaje. Mfumo wenyewe unawapa maelekezo na namna mnavyogawana. Unawapa maelezo ya namna mnavyogawana. Kwa na namna ambavyo kadri hisa zako zinavyoendelea kuongezeka, ina maana asilimia yako inakuwa tofauti na asilimia za wengine. Kwa mfano kama hapo ukiangalia utaona hii imepanda, hizi ya huyu iko hivi. Sasa compare hizi mbili, compare hizi mbili, compare hizi mbili, hizi figa mbili, tukirejesha ile amount, tukirejesha hii amount hapa 75, tukirejesha hii amount hapa 75, tukirejesha hii amount hapa 75, utaona hii ina maana huyu hizi za wengine zinapungua, hii ikipungua hii inaongezeka, kwa sababu ndo namna ambavyo mnagawana katika asilimia. Maana kila mmoja kulingana na namna ambavyo amecontribute inakalkuletiwa asilimia yake, kwamba katika faida ya mwaka, katika mgawanyo wa mwaka, kila mmoja anakuwa ana asilimia yake. Mfumo wenyewe unachakata kujua kwamba kila mmoja amecontribute kwa asilimia gani, na kulingana na asilimia yake faida yake anaipata. Hivyo na namna mfumo una operate unarahisisha kazi sana na unatumika, unasaidia, unawasaidia. Kwa hiyo karibu sana tukudumie E&G Technology kwa mifumo mingi zaidi. Mawasiliano kama yanavyoonekana hapa, tupigie simu, tupigie simu. Hii ni mfumo wa Kikoba, lakini tutatoa version ya mfumo wa advanced wa Kikoba kwa kuinvolve VBA, ili kwamba mfumo huu uwe na interface kwa urahisi wa kuingiza data zaidi. Lakini kwa hawa kulingana na mahitaji yao na matumizi yao walitaka tu mfumo mdogo ambao ni Excel template, lakini hivi ndio namna unavyo operate. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwamba mfumo huu hizi ni rekodi za mwaka, ni rekodi za mwaka 2024. Lakini ina maana hii unaichukua kama template. Hii unaichukua kama template. Kabla hujaanza kufeed unakuwa umeikeep. Kwa maana kwamba itakapokuja kwenye mwaka 2023, 2025, ina maana hapa utakuja utabadilisha mwaka, lakini kwa kuwa ndo unakuwa unaanza, hii itakuwa inasoma sifuri. Utakapoanza kufeed data kule nyuma, utakapoanza kufeed data, hii inakuwa inapanda inapanda inapanda. Ndio hivyo namna unavyotumia. Kwa hiyo namna ambavyo mfumo wa Excel template unavyotumika ni kwamba template hiyo unaiduplicate, then katika kila mwaka husika wewe unachokifanya ni kurekodi, ni kuainisha mwaka huo hapo, alafu una feed data zako. Basi story inakuwa imeisha. Ripoti kama hii unaweza kuiprint ukapata ripoti yako ya dividend za mwaka ukazipata. Lakini pia unaweza kuprint ripoti ya kila mwezi. Hizi ripoti zinazoonyesha makusanyo ya mwezi husika na summary za fedha. Unaweza kuprinti pia na yenyewe hapa. Utaipata ripoti kama hivi. Yenyewe inakuonyesha katika mwezi husika wamekusanya vipi, mikopo gani imechukuliwa, ni watu gani wamechukua mikopo, utawaona hapo. Utawaona hapo. Hao wawili wamechukua mikopo, utaona hapo na status ya mikopo yao utaiona hapo kwamba balance ni 00, kwamba wamekamilisha. Unaweza ukaprint na summary itaonekana hapo chini. Ukija ukiangalia ya mwezi Februari, ukiprint itaonekana kama hivyo. Fuichi sasa hii na yenyewe itakuonyesha kwamba okay, amechukua mkopo mtu mmoja, lakini pia kuna watu wawili wamefanya marejesho, mteja namba 1 na mteja namba 7. Hawa wamefanya marejesho yao katika mwezi huu wa pili, wamefanya marejesho yao. Kwa ujumla marejesho utaona hapa chini, lakini jumla ya returns utaona hapa chini Katika mwezi huu kulingana na mkopo iliyotoka katika mwezi huo husika, lakini pia na jumla ya interest utaiona hapo chini, jumla ya mikopo iliyotoka utaiona hapo chini, jumla ya community na jumla ya shares utaiona hapo chini. Na hapa chini kabisa na kuonyesha summary ya hayo mapato. Carried forward ni kiasi gani iliyotoka mwezi uliopita, lakini pia contribution ya mwezi huo husika utaiona hapo, na income ya mwezi huo, income ya mwezi husika utaiona hapo, alafu na balance katika mwezi husika baada ya kutoa mikopo, labda na kujumuisha marejesho yaliyofanyika katika nani hii, utaona hapo balance. Hiyo balance ndio inayokuwa carried forward katika mwezi unaofuata. Kwa hivyo ndio namna ambavyo mfumo huu unafanya kazi, unarahisisha sana sana sana. Karibu sana ENG Technology, tukuhudumie. Wasiliana nasi kwa mawasiliano kama yanavyoonekana hapa, kwa mifumo mingine mingi zaidi, lakini tusaidie kusubscribe kwa ajili ya kupata notification ya mifumo mingine kadri inavyokuwa tunatoa, na updates na upgrades za mifumo yetu yote. Tutakuwa tunafanya demonstration hapa katika channel yetu ili kusudi, kwa hiyo tunaitumia channel yetu hii kucommunicate na wateja wetu, lakini pia kukujuza wewe ambaye bado hujafahamu kwa habari ya huduma tunazozifanya. Na mifumo hii tunatengeneza kulingana na uhitaji wa watu. Tunatengeneza web based system, lakini pia tunatengeneza desktop apps, lakini pia tunatengeneza hizi Excel templates, lakini pia na zingine. Siku za mbeleni kadri tunavyoendelea kuboresha, iko mifumo mingi zaidi tutakuja nayo katika channel yetu hii. Karibu sana ENG Technology.